Kama hiyo ni kitu ako nda. Lakini ujue baya hapo bado sijajua ngori yake ni gani, but juu ni morio wangu, I'm the type of friend, if I'm your friend, I'll show up for you when you need me. Hata kama mimi I don't have those type of friends. I'm the type of friends, if I'm your friend, I'm your true friend, through thick and thin. Hata kama mimi I'm good to my friends, but when it is my turn, kinaniramba, but it's okay. Mi nategemea Mwenyezi Mungu, sitegemei binadamu. Na kila siku naambianga Mungu to never ever put me in a position whereby I'm gonna be at the mercy of human beings. Never ever. Semeni amen kanisa. So mi nikaenda pale, nikafika pale Embakasi, tukaenda na Terry, tukachukua hiyo nyama choma na sembe, tukamchukulia hapo Fanta. Mara ya kwanza tulichukua Fanta ile kubwa ya 1 liter, ile ya chupa ya glasi. Kufika nayo hapo kwa OB, afande akasema chupa ya glasi haiwezi ingia, twende tukuje na ya plastic. Tukarudisha kwa duka, tukatoka up do na fegi. Sasa kama ushaienda kuona mtu stenje, unajua unaendanga hapo OB, unasema mi nimekuja kuona mtu fulani. Alafu unajua lazima wakusaksue kwanza, lazima utoe za macho. Wanaanza kukwambia, "Hey, huyo masaa ya kuonana imeisha, hey, inabidi ununue chai." Unanunua chai, mtu wako anaitwa, "Hey, sasa Vaitesi amekam." Hey, amekam, ametucheki kwanza, amebambika ni aje. Alafu ameshaanza kukoroga kivaite. Afande hapo ashasema, "Mnaongea Kimeru, mnadhani hapa ni Meru? Hebu muongee Kiswahili, jua hawezi jua labda mnapanga mlipue hapo na maguruneti. So lazima uongee lugha ya taifa yenye afande anasikia." Nikauliza Vaite, kwani form? Si ndio sasa Vaite ananichapia story jo. Vaite ni dereva. Dereva wa mat ni msee very predictable, unaweza msoma. Juu msee unajua akitoka kejani 5 ngware, atarudi labda saa 4 ama saa 5 akifunga ka. So kama wewe ni mtu mwenye unajaribu kumsoma umfanyie kitu ama maybe unataka yani tu if there is something that you're trying kumsoma utamsoma rahisi sana. Sasa huyu Vaite alikuwa na girlfriend, hata si wife ama mtu amezaa naye, girlfriend tu, lakini amefuga huo dem kwake. I think ni ama madem tu machwara chwara tu, mademu wa kila mtu. Ama anakaa kwako 3 months, mnakosana ama anakuibia, anaenda anakaa mahali pengine 6 months. Kuna hao mademu wenye wanaishi hiyo lifestyle. Na ndio maana nawaambianga, ukipatana na dem anateseka huku nje, analala nje, anaokota na gunia ma plastic, mnafaa mheshimu huo dem sana. Wewe ukimwangalia unaweza dhani huo dem ni chokora ni nini, lakini huo dem kitu yenye inafanya ateseke ni juu amekataa kupeana peana kasusu yake juu ya favors kidogo kidogo za chakula ya 70, mahali pa kulala, mtu alale na wewe wiki, aboeke na wewe, akutoe nje tena uende uwe ai. So huo ni dem mwenye yani yeye ako na dignity, ni venye tu maisha saa zingine maisha inaamuanga kukupiga kitu ka dry fly. Anyway, sasa Vaite ako na dem, si wife, dem tu, dem yake, na hawajazaa hadi. Sasa huyu dem kumbe na yeye ni kama aridhiki. Vaite akitoka akienda job, juu dem anajua Vaite haezi rudi mchana by any chance, si rahisi yani, very hard, ngumu sana. Analeta ninja ingine kejani, Vaite mwenza. Huo dem alikuwa Vaite, na yeye analeta Vaite mwingine. So unasikia ni mavaite watatu, mavaite wawili wana, dem mmoja anagonganisha mavaite wawili. Na unajua mavaite ni machizi, hawasikii. Sasa huyu dem yeye analetanga ninja kejani. Sasa siku moja Vaite amepiga skudi zake. Ni kama. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama dawa kama kawa, Mabeta Kindness hapa. If you're new here, karibu sana. Kindly subscribe, share, follow, like, comment. Yeah, hapa it's all about good vibes, positivity, life lessons, na kuspread kindness because, you know, I found a purpose in helping, being able to help somebody else. And today I come with another story. If there is one very important lesson that life has taught me, is patient na kutokuwa na hasira za kijinga kijinga. Hasira hasara. Wahenga hawakukosea waliponena ya kwamba hasira ni hasara. Most times if you do things when you're hungry, ukifanya vitu saa zile umekasirika, most times uta regret. Lazima you're going to make a very stupid decision that you're gonna pay for somehow. So a good example of where you should not be quick to anger. I've become a very patient person. There is a time I used to be very violent. You know me, I was brought up in a very violent way.
Mi step mathangu alikuwa anachukua every chance kunipiga. Kitu kidogo, kitu kubwa, kitu nimefanya, kitu sijafanya, something in her head. Napigwa. Alafu babangu akikuja anaambiwa tena napigwa tena. And then my father was the type of person, yeye akiambiwa nimefanya kitu, hataki kusikia my side of the story ama he doesn't care if it's true or not. Anaanguka na mimi vibaya sana. Mi mzee wangu ashainipiga hadi akanirushia shoka, anataka kuniua. Na ni kitu yenye sijafanya. Alafu nilicome nika notice venye watu walinotice yeye huwa akiambiwa vitu ana react bila kuuliza, kutaka kufollow up. So sasa vitu za uongo zikakuwa zinazidi sana. So me, I was brought up in a very violent way. Kila kitu nilikuwa najua ni vita. So me, there is a time I used to be very violent. Hata mi kuna time nilikuwanga na fujo mingi sana. Lakini saa hii ati watu wameanza kupigana hapa, hata niko kwa baesa ati nakunywa nione watu wameanza kupigana, unaonanga tu nimechukua pombe yangu nikaiweka hapa, nikasimama nikaenda nikakaa huko kwa kona, nisimwagikiwe na damu ama ni witness kitu yenye inaendelea, nikuje niambiwe nikaandike statement. That can never be me. Sahi I'm a very peace loving human being. I don't know what it would take sahi nipigane na mtu, labda story na do, labda ucheze na pesa yangu, lakini hizi vitu zingine, mi siwezi pigana na mtu. Tunapigania nini? Nipigane na tumbo, umaskini na njaa, alafu tena nikuje nipigane na mtu? Ah, uongo, labda ucheze na do yangu. Anyway, so there is a time nilikuwanga nauzanga maswiti Utawala, stage ingine inaitwa Shooters. Nilikuwanga na kabiashara ka kuuza maswiti hapo hivyo Shooters, nauza maperemende, mapatco, matropico, mabiskuti, mapredator, maji. Hizi vitu tu ndogo ndogo hizi zenye zinakulwa kulwa. Juu sasa nilikuwa nimeenda hapo nika notice ukitaka kununua kitu yoyote ukiwa hapo lazima ucross on the other side of the road. So unajua dereva na conductor, gari iko stage imejaa na time ya kuvuka barabara highway mbili. So si mimi nilete, unajua business is about solving a problem. Unaona mahali kuna shida, una solve hiyo shida, unapata pesa. So mi nikaona place kuna shida, nikasolve hiyo shida. I started making money. So kulikuwa na dereva fulani tulikuwa tunamuitanga Faite. Alikuja akakuwa beste yangu sana. Unajua pia mi ni Vaite. Unajua sisi Wameru tunapendana mbaya. Ah, si mavaite tunapendana mbaya. So venye tu alisikia mi ni Vaite akakuwa beste yangu mbaya. Alafu alikuwa ananipromote sana. Alafu alikuwanga mtu kijaba daily. Na anavuta fegi. Alikuwa ananivutianga pako ya sport. Nilikuwa najua lazima Vaite avute pako ya sport. Ananivutia pako ya spoti, ananichukulia PK kama za chwani, anachukua Predator, anachukua maji. Yaani alikuwa ananipromote mbaya. Alafu najua yeye ni dereva. Yeye anakuja tu ananiambia lete maji kubwa, nakimbiza, alafu nazunguka hivi kwa gari hii side ingine, naenda kwa conductor namwambia lete 100, dereva amechukua kitu. Yaani he really loved promoting me and he was my friend hadi tulikuwa tunapiga piga story na yeye hapo. Saa zingine anaomba kasusu juu why not? Of course niko na kasusu na ni katamu by the way. So huyu Vaite akakuwa tu ni beshte yangu, nikafanya kazi hapo mpaka sasa ile time yenye walikujanga wakanishikianga kisu kwa shingo, nikaachanga hiyo kazi, which is now story for another day. Sasa mi after nimetoka hapo nikaenda shughuli zingine, nikakaa tu kama 3 months hatusijamuona. Alikuanga na gari ingine inaitwa Interwest. Siku moja nimekaa tu hivi random kejani, nikaona namba yake inanipigia juu tulikuwa tusha exchange hadi namba. Nikashindwa Faite amenimiss nini? Anyway, nikashika. Kushika hivi, Mabeta ni aje, poa. Uko? Nikamwambia mimi niko mtaani. Akaniambia mazee unaweza come kunicheki police station. Nikamwambia yeye naweza come kukucheki. Ni nini? Kwani wamekudandia? Juu sasa unajua ni dereva na kwa barabara ukiwa dereva unaweza shikwa anytime juu makarao wa Kenya hawawezi kukosea traffic offense. So nikadhani ameshikwa na mate. Akaniambia mazee usikii bana noma noma, we kama unicheki nikikupigia story. Nikamwambia sawa, na juu ni morio wangu, nikasema wacha niende nimcheki. Nakumbuka ilikuwa on a Sunday. Nikapigia beshte yangu fulani anaitwa Terry. Smarta smarta hivi. Nikamwambia niaje Terry, si ukam tu nikam nikikupick home. Twende hivyo nipeleke Embakasi Police Station, juu alikuwa Embakasi Police Station na mimi sasa niko Utawala. Unipeleke hivyo Embakasi Police Station niende nikacheki morio wangu. Akaniambia ah, ni sawa, siwezi mind, we kama unichukue. Si nikaenda nikachukua huyo beste yangu. Tukaenda hivyo Embakasi Police Station. Sasa before niende akanidungia tena, akanishow aje. Mazee mimi nadai unifanyie tu favor. Nataka uniletee nyama choma na ugali Na soda ya Fanta na fegi. Of course unajua mi ni mtu mwenye nishaienda ndani, najua huko ndani venye kuna kaa. Siwezi kosa kumfanyia favor kama hiyo nikijua ako ndani. Lakini ujue baya hapo bado sijajua ngori yake ni gani, but juu ni morio wangu, I'm the type of friend, if I'm your friend I'll show up for you when you need me. Hata kama mimi I don't have those type of friends. I'm the type of friends, if I'm your friend, I'm your true friend, through thick and thin. Hata kama mimi I'm good to my friends, but when it is my turn kinaniramba, but it's okay. Mi nategemea Mwenyezi Mungu, sitegemei binadamu, na kila siku naambianga Mungu to never ever put me in a position whereby I'm gonna be at the mercy of human beings. Never ever. Semeni amen kanisa. So mi nikaenda pale, nikafika pale Embakasi, tukaenda na Terry, tukachukua hiyo nyama choma na sembe, tukamchukulia hapo Fanta. Mara ya kwanza tulichukua Fanta ile kubwa ya 1 liter, ile ya chupa ya glasi. Kufika nayo hapo kwa ubia, afande akasema chupa ya glasi haiwezi ingia, twende tukuje na ya plastic. Tukarudisha kwa duka, tukatop up do na fegi. Sasa kama ushaienda kuona mtu stenje, unajua unaendanga hapo OB, unasema mimi nimekuja kuona mtu fulani. Alafu unajua lazima wakusaksue kwanza, lazima utoe za macho. Wanaanza kukwambia, "Hey, huyo masaa ya kuonana imeisha, hey, inabidi ununue chai." Unanunua chai, mtu wako anaitwa, "Hey, sasa Vaitesi amekam. Hey, amekama ametucheki kwanza, amebambika ni aje." Alafu ameshaanza kukoroga kivaite. Afande hapo ashasema, "Mnaongea Kimeru, mnadhani hapa ni Meru? Hebu muongee Kiswahili, jua hawezi jua labda mnapanga mlipue hapo na magruneti. So lazima uongee lugha ya taifa yenye afande anasikia." Nikauliza Vaite, kwani form? Si ndio sasa Vaite ananichapia story jo. Vaite ni dereva. Dereva wa mat ni msee very predictable, unaweza msoma. Juu msee unajua akitoka kejani 5 ngware atarudi labda saa 4 ama saa 5 akifunga ka. So kama wewe ni mtu mwenye unajaribu kumsoma umfanyie kitu ama maybe unataka yani tu if there is something that you're trying kumsoma utamsoma rahisi sana. Sasa huyu Vaite alikuwa na girlfriend, hata si wife ama mtu amezaa naye, girlfriend tu, lakini amefuga huo dem kwake. I think ni ama madem tu machwara chwara tu, mademu wa kila mtu. Ama anakaa kwako 3 months mnakosana, ama anakuibia anaenda anakaa mahali pengine 6 months. Kuna hao mademu wenye wanaishi hiyo lifestyle, na ndio maana nawaambianga ukipatana na dem anateseka huku nje, analala nje, anaokota na gunia maplastic, mnafaa mheshimu huyo dem sana. Wewe ukimwangalia unaweza dhani huyo dem ni chokorani nini, lakini huyo dem kitu yenye inafanya ateseke ni juu amekataa kupeana peana kasusu yake juu ya favors kidogo kidogo za chakula ya 70, mahali pa kulala, mtu alale na wewe wiki aboeke na wewe akutoe nje tena uende uwekwe ai. So huo ni dem mwenye yani yeye ako na dignity, ni venye tu maisha saa zingine maisha inamuanga kukupiga kitu ka dry fly. Anyway, sasa Vaite ako na dem, si wife, dem tu dem yake na hawajazaa hadi. Sasa huyu dem kumbe na yeye ni kama aridhiki. Vaite akitoka akienda job, juu dem anajua Vaite haezi rudi mchana by any chance, si rahisi yani, very hard, ngumu sana. Analeta ninja ingine kejani, Vaite mwenza. Huo dem alikuwa Vaite na yeye analeta Vaite mwingine. So unasikia ni mavaite watatu, mavaite wawili wana dem mmoja anagonganishwa na anagonganisha mavaite wawili. Na unajua mavaite ni machizi, hawasikii. Sasa huyu dem yeye analetanga ninja kejani. Sasa siku moja Vaite amepiga skudi zake. Ni kama venye anapiga labda akapiga kadira hapo kwa gari, akapata do, akapeana gari squad, akasema wacha niende kejani nipeleke demu yangu kama ni machipo na kuku, niende nionjesho kimoja, niende mtaa nirudi mboka. Vaite ameenda amebuy chipo na kuku Fryzin. Kuna place ingine hapo huku kwetu inauzangwa chipo 24/7 inaitwa Fryzin. Ameenda Fryzin ameshika chipo, kuku, masoseji, kisoda. Ameenda kejani kwa mtu wake na ni kejani kwake. Kufika kule kejani kwake anabisha, hakuna mtu anafungua. Sasa si ni kubisha ile na fujo. Si inabidi ya huu demu na huo jamaa wafungui. Juu jamaa shaanza mafujo. Majirani washazingira. Venye majirani wamezingira, si majirani wamesema itabidi tumevunja hii mlango kama inabidi. Si wenye wako ndani imebidi wamefungua sasa demu huo Vaite na huo jamaa.
Venye alifungua, si unajua of course Vaite atataka kuruka na huo jamaa, lakini majirani wakawaachanisha, wakawambia, "We msipigane wanaume, nguri ni ude." Sasa majirani wakaenda na huo jamaa. So Vaite na demu yake wakaingia kwa keja waongee, wakajifungi. Sijui waliongea ongeaje tena ikakuwa ni mangumi. Kwa hiyo pilika pilika ya mangumi, usikii Vaite aliinuanga meza hizi centerpiece za nyumba, meza ya glasi, akainuanga jo. Sijui huyo dem alikuwa amelala ama alikuwa anafanya nini, akamwekeleanga hiyo meza ya glasi pa kwa kichwa. Dem akazima. Aya, si eti amefaint. Aya, asha connect wifi ya Sayuni. Kijokes jokes tu dem ameconnect wifi ya Sayuni jo. Amededi. Venye Vaite alinotice dem amededi, si ni kuanza kuita majirani ati wakuje, anadhani dem amefaint, wamchukue wampeleke hosi. Majirani wanakam, wananotice nini? Dem amededi. Mi nawambianga majirani zako si mabesti zako, ni venye tu mnakutananga kwa stairs, lazima mgoteane. Maybe mkutane huko kwa gate, akitoka amefungua gate, mwambie usifunge, wacha ni usifunge, usifunge, uingie. Ama maybe token imezima kwako, uende umbishie uweke token. Vitu kama hizo, but they are not your friends. Hao ni kama colleagues wako kazini. Usidhani ni they are your friends. Venye majirani walikam wakaona dem amededi. Majirani washasemaje? Polisi. Usikii wale majirani wenye unaishi nao kwa tiplo, wenye mnaombana nao maji, mnachomeana, mnachoma shada na wao, mnatoa garbage pamoja, mnasalimiana kila asubuhi. Hao majirani ndio wanakushika wanakupeleka mpaka police station. Dem amededi. Ile Land Cruiser yenye ilikujianga Vaite kumpeleka police station ndio ile Land Cruiser ilibebanga huo dem kumpeleka Mocha. Akapelekangwa police station ingine iko huko Utawala chini inaitwa Muungano. Kupelekwa Muungano, sasa unajua hii ni murder case. Hii ni kesi kubwa ya DCI. Hapo Muungano ni ka police post, hakuna DCI office. Akatolewa hapo akapelekwa mpaka Embakasi police station juu huko kuna zile directorate sijui of criminal investigations, DCI. Sasa ndio huo Vaite sasa ameenda, amefika huko, ako na kesi ya murder. Sasa kumbe venye alipiga hivi akaona yenyewe hapa nikienda kotini sijui nitarudi lini ama itakuwa. So akaona wacha akule one last meal ambayo ilikuwa ni nyama choma na soda na mafegi. Na kwa kichwa yake akakaa hivi akafikiria mtu mwenye anaweza mpelekea hizo vitu, akaona ni Mabeta. Na ndio maana naitwa Mabeta, juu mimi ni mtu wa mabeta mazuri, goodies, good things. I'm a good person. I'm a good person. I'm just slightly damaged during shipping, but I'm a very good person. When I want to be, that is. You get? Anyway. Sasa nikaambia Vaite, sasa mtu wangu hapa, unajua mimi siwezi kusaidia sasa. Nikamwambia watu wa sacco huko wanasemaje, juu si unajua hizo sacco za madere. Juu unajua kama hizo masacco za madere ukishikwa ama ukufiwe kitu kama hiyo wanafaa wakuchangie. Akaniambia wakubwa wa sacco wanasema ingekuwa ni ngori story na gari wangecheza kama wao, lakini sasa ikikuwa ni murder, you're on your own. Nikampelekea tukabonga bonga, nikaambiwa time imeisha, si tukatoka tukarudi mtaani. Dem akaenda mocha kidogo kidogo, watu wao wakamzika, tukamsahau. Vaite akapelekwa kotini, sahii ako remand. Hiyo ni murder imesimama, lakini akikubali kesi na kuja manslaughter juu si eti ni kitu alikuwa ame pre-plan, like it is not something he had thought about, ni kitu ili happen tu. But now you see, hasira hasara, hasira hasara, msichana wa watu, hasira hasara, msichana wa wenyewe, somebody's daughter, somebody's sister, somebody's auntie, somebody's granddaughter is dead. Vaite, somebody's son, somebody's husband, somebody's cousin, somebody's uncle is rotting in prison because of something that could have totally been prevented. Kama Vaite angeenda awapate, aambie tu venye tu nimewapata, we kijana, si nyi huu demu umempenda, na we demu si umependa huu jamaa, chukua nguo zako saa hii, toka na huu jamaa muende muoane, roho safi. Akuje tumpige makapu makapu makegi makegi makegi, tumbuyie jaba tumchome wiki moja tukimchekelea, atafute demu mwingine. Yeye ni dereva, kila siku anabeba mademu mali safi, atafute demu mwingine, maisha isonge. But 5 minutes of anger, we've lost somebody, we've lost a life.
Somebody is dead and somebody is in prison. Unajua watu wanasemanga ati venye nasemanga ati mimi ukiniletea ujinga, mmoja anaenda Lang'ata makaburini, mwingine anaenda Lang'ata jela. It happen in real life. Somebody went to prison and another person is dead because of hasira. So tupunguze jazba, tupunguze hasira. You don't have to react about everything. You don't have to react all the time. Na saa zingine kujifanya mjinga imaanishi we ni mnyonge, ati we ni fala. Utaenda nyumbani kwa mamako jioni, kujipiga kifua saa zingine inakuleteanga shida za ujinga. Watu huku ni walking dead. People are very delicate. People are very sick. Unaenda unagonga mtu kumbe ako na TB ya spinal cord. Anaanguka hapo anazima, unasikia umeenda na murder. Eh? Unaenda kugonga mtu hivi kumbe meno imeshikiliwa sijui na waya. Unasikia umemng'oa meno mbili, unaenda jela na assault. Ya nini? Please, tupunguze hasira. You don't have to react to everything. Sometimes ukiona mtu anakuletea shida, si shida hata si wewe, not because it is you, it is a they problem. Mara mingi mtu ako na, don't let people project themselves unto you alafu get a reaction out of you. Mi sahii it takes a lot to get a reaction out of me. Kama si story na do ama nini, mi huwezi pata reaction yangu. Wacha tu niitwe fala, wacha nikuwe mjinga. Yeah? Kindly share, subscribe, comment. Thank you guys. Nawapenda na God bless tu sana.